Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, bado tunaangazia katika makala zetu za uchumi na biashara, tukijiegemeza zaidi kwenye uwekezaji na wawekezaji. Kama ujuavyo, serikali ya awamu ya tano imejipambanua kwa kuwaalika wawekezaji wa ndani kuwekeza katika sekta ya viwanda, huku kukiwa na falsafa ya kufikia Tanzania ya viwanda kuelekea mwaka 2025. Majinjah Logistics Company Limited ni kampuni tanzu yenye makampuni mengi ndani yake, yakiwemo baadhi yake ambayo ni ya usindikaji wa maji safi ya kunywa yanayozalishwa na kampuni ya Tukuyu Springs Water iliyopo Kibisi wilayani Rungwe, usindikaji wa sembe maarufu Majinjah Sembe iliyopo Kibaha Picha ya Ndege mkoani Pwani, na usafirishaji wa abiria na mizigo kupitia Majinjah Special mikoa mbalimbali hapa nchini. Kutanuka kwa shughuli za kampuni hii kumeendelea kuongeza ajira sanjari na kukuza uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Huyu hapa ndiye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Majinjah Logistics Limited, wengi wanamfahamu kama Mzee Majinjah. Anaeleza dhamira yake ya uwekezaji hususan katika uanzishwaji wa kiwanda cha kusindika kahawa katika kijiji cha Igamba wilayani Mbozi mkoani Songwe.
Kwa majina naitwa Alinanuswe Ahobokile Kabungo, ni mkurugenzi wa Majinjah Logistics Limited, kampuni ya kizawa inayoshughulika katika shughuli nyingi za usafirishaji wa abiria, wa mizigo. Kwa upande huo wa mkoa wa Songwe, Majinjah vile vile inajikita katika kujenga viwanda vya usindikaji bidhaa. Tuna kiwanda cha kuchakata unga na kuchakata mpunga pale Zerezeta Mbozi. Tuna kiwanda cha kuchakata kukamua alizeti kiko hapo Igamba. Vile vile tunajenga kiwanda kikubwa cha kahawa. Unajua zao la kahawa kwa mkoa wa Songwe hasa wilaya ya Mbozi ni zao ambalo ni zao kubwa la uchumi wa wilaya hii. Sasa kwa sababu kahawa ni zao kubwa la uchumi, tunajaribu tuone jinsi ambavyo tunaweza tukaliboresha ili tukaweza kupata bei nzuri katika soko la dunia wakati wa kuuza kahawa. Sasa kampuni ya Majinjah pamoja na kwamba inafanya shughuli nyingi, vile vile tunashughulika na kilimo cha kahawa. Tuna mashamba ya kahawa ambayo tunazalisha kahawa kwa wingi zaidi ya tani kama 50, lakini tunataka zifike hata tani 200 kwa mwaka. Kwa baada ya kuwa na wazo hili na tukaona kwamba kahawa, kuboresha kahawa inaweza ikawa ni sababu moja kubwa ya kuwa na bei kubwa za kahawa katika soko la dunia. Kwa Majinjah tuliweka mtambo wa kukoboa kahawa kisasa kabisa, ambapo tunakoboa kahawa yetu na wananchi wengine wa maeneo haya ya kata Igamba wanaleta kahawa hapa kwetu hapa. Tukishakoboa tunaivundika, tunaishaivundika, tunaiosha. Tukishaiosha tunaianika kwa kufata viwango vya kimataifa ambavyo vinafanya mlaji ajue kwamba hii kahawa kweli imetengenezwa vizuri. Lakini tulikuwa na changamoto kubwa baada ya kuona kwamba tukifika hii stage ya kwamba tumesha isafisha vizuri, tumeianika siku 7, ilibidi tupeleke Mbeya kampuni ya City Coffee kwa ajili ya kwenda kutoa sasa lile ganda gumu ili iwe sasa kahawa ile tayari kwa ajili ya kuipeleka nje.
Sasa tukaona ni vizuri kama kampuni, kwa sababu tuna malengo makubwa ya uzalishaji mwingi wa kahawa na kahawa ambayo tunataka tuiboreshe, tuwekeze katika kujenga kiwanda, vitu vyote viwe one center. Unakoboa kahawa, unaivundika, unaiosha, unaikausha, alafu vile vile unakuja kuitoa ganda lile gumu ambalo badala mwanzoni tulikuwa tunatoka Mbeya City Coffee Industry pale, lakini sasa tunataka vyote vitu vifanyike eneo moja, na hii itasaidia kuwa na ubora wa kahawa yetu katika kuuza kwenye masoko ya kimataifa. Na hii kwa kweli ilipelekea kampuni kuwa na mpango mkakati na kuwa na mipango ya muda mrefu wakati kuona kwamba tunajenga hiki kiwanda hiki. Kweli tumejenga hiki kiwanda, saizi tunategemea tu wataalamu waje wazisimike hizi machines. Mungu akiweza kujalia, nafikiri kabla msimu wa kahawa kuanza mwezi wa 7 tuweze kufanya hiyo wenyewe kazi badala ya kuipeleka kahawa kule.
Mzee Majinja anaeleza namna ambavyo wakulima wa zao la kahawa wilayani Mbozi walivyopokea uwekezaji huu na matarajio makubwa walionayo kutokana na uwepo wa kiwanda hicho.
Na hii kwa kweli imeleta mwitikio mkubwa sana kwa wakulima wa kahawa, kwa sababu sasa watakuwa na uhakika na kile kitu wanachokifanya, kwa sababu anazalisha kahawa, akishaizalisha ana uhakika kwamba hii kahawa inaenda wapi na itafanya nini. Na hii kilimo cha kahawa tumekuwa na ushirika wetu wa Mawanga, lakini katika ushirika huu nafikiri kwa mkoa wa Songwe tunaongeza kwa sababu ya kuwa na ule uongozi thabiti, na katika kuuza kahawa tuwakopi wakulima, tukishauza tunawapa hela zao na nafurahi, na wakulima wana malalamiko. Lakini kuongeza kwa kiwanda hiki, tunaamini lile dhumuni la kumfanya mkulima aweze kupata bei nzuri ya kahawa litatimia. Na ndugu zangu waandishi wa habari, na uhakika kabisa baada ya miaka mitatu hata mkija mkiona hapa mtakuja kuona kitu cha tofauti kabisa ambacho naamini kabisa kitasaidia wananchi na uchumi wa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla vile vile utaenda kupanuka. Na kwa sababu kahawa ni zao ambalo ni linahitaji vitu vingi vya kufanya, naamini watu ambao watakuwa na kwa moja kwa moja na watu ambao watakuwa indirect na direct watakuwa ni watu wengi watanufaika na hiki kiwanda tutachokiweka hapa.
Serikali inahamasisha sana wawekezaji wa namna yako kuwekeza katika sekta ya viwanda. Labda una neno gani sasa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna alivyowahamasisha nyinyi wawekezaji kuwekeza katika maeneo mbalimbali ambayo yanaongeza ajira kwa wananchi na kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla?
Kwanza kabisa nimshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuja na sera ya viwanda. Naamini sera ni nzuri kabisa ambayo itaenda kuleta mapinduzi makubwa sana ya uchumi wa nchi yetu. Kwa kweli hizi lazima tumsifie rais wetu kwa kuja na huu mpango mkakati na sera makini ambayo naamini kabisa imeenda kubadilisha maisha ya Watanzania wote kwa ujumla. Ni sera nzuri na si wenyewe tunaona matokeo. Wanaambiwa mwenye macho haambiwi ona, tunaona. Hata nyinyi wenyewe mnaona huku, usingetegemea kiwanda kama hiki tukiweke huku polini kabisa huku. Lakini sio hapa, tuna sehemu nyingi nyingi tu. Kwa hiyo sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa maono yake aliyokuwa nayo. Tunaamini kabisa anaenda kubadilisha nchi yetu, itakuwa ni nchi nzuri na uchumi utaendelea kukua. Hata kama tuko uchumi wakati saizi, naamini baada ya muda tunaanza kwenda hata uchumi kabisa wa kwanza wa dunia, kwa jinsi ambavyo naona ameweka hizi sera na watu jinsi wanavyoitikia, na nchi yote tumeshikamana kulifanya hili jambo. Hili ni jambo jema sana.
Kuna vipaumbele ambavyo mliviangalia nyinyi katika maeneo haya mkaamua kuwekeza kwenye kahawa. Labda vipaumbele vingine ambavyo mlivyo navyo katika maeneo haya ni vipi?
Ya, ni kweli kama nilivyosema mwanzoni, tuna kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti, tuna kiwanda cha kuchakata unga na sembe, na kingine vitakuja vingi ambavyo vinakuja by product. Kuna by product nyingi kwenye alizeti pale. Wengine wanasema kutakuwa na kiwanda cha sabuni, kutakuwa na kiwanda kingine cha kutengeneza vyakula vya mifugo kutokana na yale mashudo.
Kwa vitu vingi zinakuwa ni multiple effect, kunakuwa na multiply effect ambayo naamini vitu vingi vitaendelea kuzalisha kutokana na uamuzi wa kuweka kitu kama hiki hapa.
Mkoa wa Songwe ni mmoja katika mikoa mipya iliyoanzishwa hivi karibuni. Labda dhamira yenu nyinyi wawekezaji wakubwa wakubwa kuwekeza katika mkoa wa Songwe, labda unadhani uchumi wa mkoa wa Songwe utakuwa utafikia kiwango cha viwanda vingi kama ilivyo mikoa mingine?
Naamini hivyo kwa sababu wananchi wa mkoa wa Songwe ni kweli wafanyaji kazi, ni hard workers, ni watu wanaojituma, wanaojitoa, na kama tunaweka hivi viwanda hivi lazima matokeo yataonekana tu, na inaonekana hata saizi kama mkoa unakuwa watatu kwa uzalishaji kinchi nzima, inakuweje kwenye upande wa mazao? Lazima najua tu uzalishaji ukiongezeka na viwanda vingi vitaendelea kuwekwa hapa, na mkoa utapiga hatua nyingi na kuipita hata mikoa ya muda mrefu. Tukienda nyuma hapa, baada ya hili jengo hili, tutajenga kiwanda ambacho kitakuwa sasa kina saga kahawa na kupaki. Nafikiri tutaenda Majinja Coffee, ni Majinja Instant Coffee, ambapo sasa Watanzania wengi wataiona hiyo kahawa hiyo. Hiyo mipango tunayo na mitambo tunayo, ni mitambo michache tu ya kuongezea ili kuweza kutimiza hiyo azma hiyo. Hilo lengo tunalo. Tusingeweza kujenga hicho kiwanda bila kuwa na hii process ambayo tuko nayo hii. Ukimaliza hii ndio unaenda process inayofuata hii.
Labda mikakati yenu sasa ya wakulima wazalishaji wa zao la kahawa, kuwawezesha labda katika pembejeo ili wazalishe kahawa bora, namna ya kuwasimamia nyinyi kama kampuni, labda mna mpango gani?
Hili ni swala mtambuka, lakini nafikiri serikali, hata ukimsikiliza waziri wa kilimo, nimemsikia juzi juzi, nafikiri serikali imekuwa na mipango mizuri sana kwa ajili ya wakulima miaka hii inayokuja, miaka yetu na inayokuja hii. Ni matumaini yetu kwamba tutatoa ushauri, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi kwa kujitenga, ni isolation. Hii kitu ni shirikishi na watu wanaona, na katika maoni tutatoa tu jinsi ya kwamba wakulima walime kahawa kwa njia za kisasa ili uzalishaji uongezeke. Lakini kama Majinja, nafikiri kwa watu, kwa sababu Majinja tuna kikundi chetu cha wakulima kinaitwa Mawanga AMCOS. AMCOS ni vyama vya ushirika vya msingi. Nafikiri katika kile kikundi chetu kile tutakaa tuone jinsi ambavyo tutasaidiana ili uzalishaji wa kahawa uongezeke. Na watu wetu wana mwitikio mzuri tu, hatujakuwa na changamoto yoyote ile. Kwa naamini ni waelewa na wanajua kabisa kwamba kilimo ni biashara, amini ni kazi yao ya kudumu ambayo wanatakiwa waweke nguvu. Kama mnavyojua, dunia imekumbwa na hili janga la corona, hii COVID. Hii mitambo hii ni Wachina wameitengeneza. Sasa hapa tuna changamoto kubwa, watu hawatoki kuja kufunga mitambo hii. Lakini unapofanya jambo hili lazima unakuwa na, wazungu wanasema unakuwa na option B. Kama option ya kwanza imekataa, unatafuta option B. Tuna Mtanzania mwenzetu mjuzi, mtaalamu, atakuja kufunga hii mitambo hii, na tunategemea labda wiki ijayo panapo majaliwa ataanza kufunga hii mitambo hii. Na mategemeo yetu ni kwamba ndani ya miezi miwili mitatu tuwe tumemaliza na tumefanya trial runs kuona kwamba hii kazi inafanyika ili tuweze kuwahi msimu wa mwaka huu wa kahawa.
Na haya ndiyo mafanikio na tija ya wakulima wa zao la kahawa wilayani Mbozi mkoani Songwe kwa sasa, kama anavyofafanua mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Majinja Logistics Limited.
Ya wakulima kwa kweli wanafurahi kwa sababu wanapata mazingira mazuri, hawana usumbufu kulipwa hela zao, hawapunjwi, kila kitu kinafanyika kwa uwazi kabisa, ile transparency. Alafu na kingine zaidi ambacho ni cha msingi, inakuwa ni shirikishi. Wanakuwa wanajua A, B, C, D ya process yote ya kahawa, ya mchakato wote wa uzalishaji, ni kukoboa mpaka kwenda kupeleka kuuza. Wanakuwa wanajua hiyo. Kiwanda hiki ni Majinja Coffee Curing Limited. Kiko kijiji cha Igamba, kata Igamba, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe.
Na huu ndio mkakati ambao Majinja Coffee Curing imejiwekea kuwainua wakulima na kuepuka kuuza mazao yao yakiwa shambani kwa malipo kidogo, almaarufu kata kichwa.
Kwa wale wanachama wetu nafikiri kuna uelewa mkubwa. Tumefanya hii tunaita kuwahamasisha kuelewa umuhimu wa kuuza zao la mwisho kabisa. Usichukue hela kabla hujauza kitu. Wanaelewa na wameona manufaa yake, kwa sababu ya kata kichwa hii inamdidimiza mkulima, haimsaidii. Zalishe kahawa mpaka mwisho utakapouzwa ndio watapata hela yao. Inakuwa offered kwa wakulima wetu, nao tunaona matunda yao yanaonekana, hayajifichi. Na hatujakuwa na any audit kweli hata kutoka vyama vya ushirika wanaoangalia vyama hivi. Tunafanya vitu vyetu safi kabisa.
Nini mtazamo wa wakazi wa maeneo haya juu ya uwepo wa kiwanda hiki cha Majinjah Coffee Curing?
Mimi kwa jina naitwa Teresia Ngasala Msokwa, mkazi wa Mbozi, eneo la Igamba. Tunafurahia sana kwa upande wa wananchi wa maeneo haya. Tunao furaha sana kwa ujio wa kiwanda hiki cha Majinjah Coffee, kwa sababu kwa kweli kinatusaidia sana katika mambo mengi ya ajira kwa watoto wetu. Walikuwa wanazunguka zunguka huko manini, lakini sasa hivi wengi tunatarajia kwamba wataajiriwa. Wengine watakuwa vibarua kupepeta, wengine watakuwa vibarua kusafisha, wengine yani katika eneo mbalimbali wanaweza wakaajiriwa watoto wetu. Na pia katika upande mwingine ni kwamba yani kahawa itakuwa yani tunaleta tutapata gharama ndogo ya usafiri, hata kwa mkokoteni tu tunaleta kiwandani, kuliko hivi kutafuta magari makubwa maroli kupeleka kahawa kwenye viwanda vya Mlowo ambapo ni mbali kidogo. Pia katika ndoa tunafurahi waume zetu wakipata vibarua hapa, ndoa zinaimarika.
Kwa jina naitwa Bwana Zakaria Lucas, ni mwenyeji wa hapa Igamba. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa hivi viwanda kuanza kujengwa hapa. Nafikiri ile sera ya mheshimiwa sasa inaanza kutekelezwa. Hivi viwanda vitatusaidia sana, hasa sisi wa hali ya chini. Kwanza tunapata ajira, vijana wengi wanapata ajira. Kulikuwa na matukio mengi ya vijana uhalifu hapa kijijini, lakini kwa sasa wanapata ajira. Kwa hiyo mambo ya uhalifu yamepungua. Kwanza kwenye ujenzi tu wa hivi viwanda, kwa kweli wamepata ajira ya kutosha. Vijana wanakuja kwa bidii, wanafanya kazi na wanapata ajira ambayo walikuwa wanastahiki. Kwa hiyo ujio wa hichi kiwanda kwa kweli tunashukuru sana. Mungu ambariki mwekezaji, na tulikuwa tunapenda viwanda vingine vije vingi. Huku kuna fursa nyingi za wakulima. Kuna wakulima wa kahawa, kuna wakulima wa alizeti, kuna mahindi. Kwa hiyo ardhi huku ni nzuri na mazao yanakubali. Kwa hiyo tunahitaji bado viwanda vingi vije viwekwe hapa, vijana wetu wapate ajira na sisi tupate ajira, na uchumi wa nchi vile vile utakuwa.
Kwa jina naitwa Alphonse Boniface Komba, maarufu kama Doto Mungu Yupo. Tunashukuru kwa ujio wa kujenga viwanda hivi eneo hili. Sisi wenyewe tumepata ajira. Kama mimi niko kwenye upande wa kusimamia ujenzi wa viwanda vya mzee, tunashukuru sana. Na imani wananchi watanufaika kwa sababu kila tukipita mitaani wanatusifia, nyie mnajenga kiwanda kikubwa, tunafurahi sana, kitatusaidia.
Ibrahim Panja ni msimamizi wa kampuni la Majinjah kwa upande wa hii CPU. CPU hii ina umri wa miaka 3. CPU ni mashine ya kukoboa kahawa aina ya cheri, kahawa mbichi, ambayo tunakoboa ganda ile la kwanza. Na uwezo wa hii CPU hatutegemei kuleta kahawa ya kwetu tu ya Majinjah, hapana. Tunategemea na ya watu wengine, vijiji vyote vya jirani, hata vya mbali pia. Uwezo wetu wa CPU, kwanza kabisa mkulima anapokuja tunaweka mizani hapa.
Hapa juu hapa. Mizani hiyo ni nzuri kabisa, imepimwa kiviwango na nani shirika la vikahawa huko nani huko. Kwa hiyo mkulima akileta hapa kahawa tunakuja kuimwaga hapa. Hii tunaita hopa. Hopa hii inaweza kuchukua tani 7. Tani 7 ya kahawa kwa wakati mmoja. Baada ya kuweka hapa kahawa, ikijaa hapa tani 7 hiyo tunasimamisha wakulima wanasimama kupima. Tunakuja huku tunaanza kuikoboa kahawa yetu hapa. Mashine yetu hii ina uwezo wa kukoboa kwa tani moja kwa dakika 15 tani. Dakika 15 tani moja, dakika 15 tani moja. Kwa hiyo utaona kwamba tani 7 hizo zinaisha kwa muda ambao ni mchache sana. Hii mfereji inatenganisha kahawa, madaraja ya kahawa. Kuna mfereji huu hapa unapeleka kahawa ile ya kati. Mfereji ule pale unapeleka kahawa ile nene wanaita elephant. Mfereji ule mkubwa ule unapeleka maganda huko, kuna shimo kubwa sana lipo huko chini huko. Baada ya kukoboa ile kahawa inakuja kwenye mashimo haya. Kahawa inakaa siku 3 ikiwa inachambuliwa chambuliwa. Yaani inachanganywa changanywa, inakanyagwa kanyagwa mpaka siku 3. Siku 3 inavunda. Baada ya kuvunda tunaileta huko tayari kwa kuoshwa. Kwa huku ndio utaona tunakuta na magrade ya kahawa huku. Grade namba 1 inapatikana pale hapo namba 1. Grade ya pili inapatikana pale kwenye kibao kile cha pili kile. Kwa hiyo ikishaoshwa tayari tunaipeleka pale kwenye chekeche hizi hapa ambapo umeona ndio machekeche ya kuanikia. Haya machekeche tunazianika. Zikishaanikwa siku 7 ndio inakuwa tayari kahawa imesha kauka, inashonwa, inapeleka kiwandani.
Na mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, matarajio yetu makubwa kwamba umejifunza mengi yahusuyo uwekezaji na wawekezaji. Na hapa tulikuwa katika kata ya Igamba iliyopo wilayani Mbozi mkoani Songwe, ambako kuna uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha kahawa cha Majinjah Coffee Curing Limited. Shukrani za dhati ziwaendee wadhamini wetu wakuu, maji safi ya kunywa ya Tukuyu Springs Water, mabasi ya abiria Majinjah Special na unga safi wa sembe wa Majinjah Sembe. Kwa niaba ya crew nzima ya mtandao wa MbeyaYetu Online TV, mpiga picha mkuu Joseph Mwesango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Rashid Mkwinda.
Majinjah Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinjah Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinjah.co.tz.